Tumetoka kutoka kanisa la Pendo Huru Reformed Ministries. Na lengo letu hapa ni kueneza Injili ya Yesu Kristo kulingana na amri aliyotoa. Kama kawaida, tukija hapa chini ni dakika 3 tu, dakika 3 tu, tunataka kuonyesha tu kitu kidogo kuhusu Yesu Kristo. Ni shida kubwa sana kwamba watu wengi hawajampata kumjua huyu Yesu Kristo. Wameambiwa mambo mengi ya uongo ambayo yanawaweka mbali sana na huyu Yesu Kristo, ambayo yanawafanya hata wasiwe na interest kabisa katika huyu Yesu Kristo. Amewekwa chuki ambayo haiwezi mkubali hata kuchukua Biblia seriously, hata anaona Biblia ni pumbavu kabisa. Isingalikuwa kwamba Mungu mwenyewe amesema hii Biblia yenyewe ina uwezo yenyewe ndani yake kushawishi mtu, tungalikuwa hatuna tumaini, tungalikuwa hatuna tumaini kumshawishi yeyote. Lakini tunajua tumekuja hapa na bazuka sisi, tunajua kwamba tumekuja na AK47 ambayo inaitwa Biblia, ambayo inaitwa neno la Mungu, ambaye Mungu mwenyewe amesema, je, neno yangu si kama moto? Neno yangu inachoma. Yule ambaye ana neno yangu aihubiri kwa uaminifu, aache neno yangu iko na uwezo wa kutimiza ile kitu ambayo ninataka itimize. I don't need you to beg for me. Preach my word as it is. Don't come begging. Tell them it is Jesus Christ and it is Jesus Christ alone. Because the gospel says so. Wacha neno la Mungu ifanye kazi yake. Wewe ihubiri kwa uaminifu. Na tumeileta hapa ili wale ambao hawajapata kusikia neno la Bwana, nikuletee huyu Yesu upate kumuonaona kidogo kidogo tu. Eh? Wajua vile ambao wafanya date, unafanya date na mtu, unaenda hapo unamjua, siku moja mnakaa lisali moja, siku nyingine mnakaa lisali mbili, baada ya miezi 3 mmekuwa marafiki. Haya ndio huyu nakuletea ukamjue. Acha nikusomee kitu kidogo kuhusu huyu Yesu ambaye hujaisoma, ambaye umefichwa. Inasema hivi katika kitabu cha Marko mlango ni wa kwanza mstari 21 hadi 25, 26. Wakaenda mpaka Kapernaum. Ilipofika siku ya Sabato, Yesu akaingia sinagogi akaanza kufundisha. Watu wakashangaa sana kwa mafundisho yake, kwa maana aliwafundisha kama yeye aliye na mamlaka, wala si kama walimu wa sheria. Umesikia hiyo? Yesu kwa mafunzo yake iko ya kubahatisha. Hakuwa anakuja pale kujadiliana na mtu, alikuwa anakuja pale kusema. Anasema mimi mamlaka ya haya maneno ninajua nilipoyatoa, na hakuna mamlaka juu ya hiyo mamlaka ambayo imenituma, na amenituma kuwaambia hii na hii na hii na hiyo. Akisema mimi ni mwana wake, ninawaambia hivyo, mimi ni mwana wake. Niseme nikubali ama nipige mawe, lakini maneno ni yale yale. Wakati huo huo, katika sinagogi palikuwa na mtu aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu, naye akapiga kelele akisema, "Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Ninajua wewe ni nani. Wewe ni yule aliye mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akamwambia, "Nyamaza kimya, nawe umtoke." Yule pepo mchafu akamtikisa tikisa huyo mtu kwa nguvu, kisha akamtoka akipiga kelele kwa sauti kubwa. Wengi ambao hawamwamini Mungu wataona ile ni fungo la upumbavu, lakini kuna wale ambao wanamwamini Mungu na wanakubali kwamba kuna jambo kama shetani na mapepo yake. Wanakubali hiyo ukweli, wanakubali hiyo ukweli, wanajua kwamba haya mapepo yanafanya kazi sahihi duniani kupotosha watu, kumaliza watu, ili kuwaelekeza waende pale kuzimu. Neno la Mungu linasema hivi na linakubali huo ukweli. Neno la Mungu linakubali kwamba shetani yupo, mapepo yapo.
Na yanafanya kazi na yanasumbua binadamu katika maisha yake. Na haswa hapa tunaona mmoja aliyepagawa na pepo mmoja mchafu, lakini anapomwona Yesu Kristo anasema nini? Kuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Ninajua wewe ni nani. Wewe ndiwe aliye mtakatifu wa Mungu. Yaani haya mapepo pia yanamjua Yesu. Mapepo yanamjua huyu Yesu, yanajua yeye si nabii tu. Unauliza huyo pepo, huyu ni nani? Huyo si ni nabii pekee? Anasema ndiyo, ni nabii na ni zaidi ya nabii, ni mtakatifu wa Mungu huyo. Huyo ni mtakatifu wa Mungu huyo. Huyo ni mwana wa Mungu aliye juu. Huyo ni yule ambaye anaweza kututupa mbali. Huyo ni yule ambaye anaweza kututupa jehanamu sasa hivi. Mapepo mengine yakimwona Yesu yalisema, hey, Yesu umekuja hapa kutuhukumu kabla ya wakati yetu kufika. Mapepo yanamwogopa Yesu, yanasikiza amri za Yesu. Na najua katika hii dunia na katika ulimwengu wowote, haswa pahali ambapo huyu Yesu jina lake halitukuzwi. Kama huyu ndiye ambaye anaamrisha mapepo na huyu si Mungu wako, basi ninajua mapepo yanakusumbua kakaangu. Na sisemi kwa kukejeli, sisemi kwa kudharau, sisemi kwa matusi, nasema from a reasonable point of view. If this is the man who commands demons and you do not worship this man, then demons are the ones controlling you, my friend. Unless Jesus is a liar. Unless Jesus is a liar. Because he's the one who controls demons. He's the one who commands them. And they fear him. Wanamwogopa. Hata wengine wakakuja wakaanza kusema huyu Yesu hutoa mapepo kwa sababu yeye ndio mkubwa wa mapepo, kwa sababu yeye ndio CEO wa mapepo. Walianza kusema hivyo. Wayahudi walianza kusema hivyo, anaweza kutoa mapepo sababu yeye ndio CEO wao. Na wengine wakitusikia tukihubiri kuhusu huyu Yesu wanasema sisi tumekuja kufanya kazi ya mapepo. Matusi yale yale ambayo aliyopokewa Mwokozi wetu. Lakini nitakuonya kaka yangu, haya mapepo si mambo ya kuchezea, haya mapepo si mambo hafifu. Waona, yaliweza kumshika huyu jamaa na lazima yangeamrishwa ndio yatoke. Shetani si malaika wa kuchezea. Aliweza kudanganya baba na mama yetu pale kwenye Edeni, aliweza. Sembuse sisi wale walikuwa pale wakiungana na Mungu, wale walikuwa pale wakishirikiana na Mungu, na bado waliweza kudanganyika. Seuze wewe. Wewe unafikiri sasa ndio utawezana na shetani? Wewe ndio unafikiri sasa uko na hekima kuliko shetani? Wewe ndio unafikiri hapa kufunga yako inaweza fukuza shetani? Wewe ndio unafikiri hapa unaweza sema mambo hapa alafu fukuze shetani? Na shetani huyu mwenye ameweza baba zetu, kwani wewe ni nani kuliko Adamu? Wewe ni nani? Majivuno hayo Mungu wako babangu umejiwekea. Lakini huyu Yesu aliweka haya mapepo kwenye aibu, na aliyaweka kwenye aibu haswa pale msalabani. Pale msalabani alipojitolea, alichukua silaha zote za hawa mapepo. Hawa mapepo nguvu yao juu yako peke yake ni dhambi yako, ni uovu wako. Hiyo pekee ndio nguvu ya haya mapepo juu yako. Your own sin. It is your sin that condemns you. It is your sin. Ni dhambi yako kakaangu. Na hii dhambi haitashindwa na kufunga. Hii dhambi haitashindwa na kusali mara 10 kwa siku. Hii dhambi haitaisha kwa njia yoyote ile. Lazima zishindwe na zishindwe kikamilifu. Yesu Kristo amebeba dhambi za binadamu pale msalabani, amekufa kwa ajili ya wale wote watakaokuja kwake, wale wote wanaomwamini. Je, uko miongoni wa hiyo nambari? Tunamhubiri Yesu leo.
Tunamweka pale juu siku ya leo, tunaweka msalaba wake hapa uone, ili upate kuona na kusikia. Usiseme mwana wa Mungu hakuanikwa mbele yako. Usiseme hukupata fursa ya kulia, "Yesu niokoe kutoka dhambi yangu." Usiseme hukupata fursa ya kusema, "Yesu, nateswa sana na haya mapepo, yananipeleka haraka sana, yanataka kunimaliza Mungu wangu. Oh, Mtakatifu wa Mungu, nimekujua kama nabii hii miaka yote, lakini nimesikia huyu pepo akisema wewe ni yule mtakatifu wa Mungu, na nimeona kwamba ulipomwamrisha alitoka kwa nguvu. Yesu wangu niokoe. Yesu wangu, nimechoka, nimechoka, nitachoka hadi lini? Nitapigana hadi lini? Nitashindwa hadi lini? Yesu wangu, nimeona unaweza amrisha, basi amrisha, amrisha, ni wewe nategemea. Dhambi yangu umesema umeibeba, nioshe basi, nipake hiyo damu nipate kujua kwamba niko safi mbele ya Bwana. Nisafishe Yesu wangu, niokoe Yesu wangu. Naomba utapata kuona huo ukweli leo. Ee Yesu Kristo mwana wa Mungu, tumeleta injili yako hapa hii sehemu ya Majengo, tukikushukuru na tukisema ni asante, kwa sababu umesema neno lako Mungu Baba ni kama upanga na ni kama moto. Basi Mungu Baba, hakikisha ukweli wa maneno yako haiko katika mikono yetu. Mungu wangu, wewe mwenyewe utafanya kazi kupitia maneno yako jinsi ambavyo umesema. Fanya hiyo kazi kwa leo kwa utukufu wa jina lako na kwa utukufu wa Bwana wako Yesu Kristo ambaye tumemuinua hapa siku ya leo. Kwa jina lake ninaomba nikiamini,